Kwenye Siri Classic TV tena, your boy Kasbi Chale kama kawis. Utaratibu wetu unafahamika, exclusive interviews za kutosha, au vipi? Niko na mtu mwingine tena leo kwenye Siri Classic TV. Before that, nikufahamishe kuhusiana na Farisoft Digital Company. Washikaji ni mabingwa wa video coverage, unafahamu harusi, send off, birthday parties and stuff kama hizo. Wanapatikana Kimanga, lakini unaweza ukacheza na hiyo bana hapo unaiona kwenye TV yako, lakini wacheki Instagram at Farisoft Digital Company. Mimi naitwa Kasbi Chale kama kawiz, Instagram pamoja na Facebook at Kasbi Chale. Hii ni Siri Classic TV, home of entertainment. Ni Facebook na Instagram at Siri Classic TV. Au vipi bwana? Mgeni wetu wa leo huyu hapa, karibu. Sister, nakwaje?
Safi, mambo kama kawaida.
Kama kawa. Umedamshi.
Thank you.
Sawa, wengi tutakuwa tunakuona kwa mara ya kwanza kwenye Siri Classic TV, lakini tunafahamu kwamba upo kwenye game kitambo, au vipi bwana? So kwa yule ambaye anakuangalia sasa hivi, unaweza ukamtajia majina yako and stuff, tukaanzia hapo.
Sawa. Okay. Sawa, mimi naitwa Cabby. Oh, kwanza jina langu naitwa Beatrice Felix Mbwiga, lakini jina langu la kikazi zaidi naitwa Cabby, Cabby Nedvarda. Na yeah, kama unavyosema nilikuwa kwenye game muda mrefu, lakini niliwahi kuimba kidogo afu nikaacha, lakini nilikuwa niko kwenye kundi nikaacha. Kwa hiyo nikawa niko kwenye game lakini kwenye part nyingine, yani mambo ya swala ya management nini na nini, kumanage wasanii wenzangu pia. Kwa hiyo bado niko kwenye game, unajua. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kufanya mwenyewe as a solo artist na vitu kama hivyo. So yeah.
Nice one. Nice one. Tuanzie kwenye kuimba kidogo na kuacha. Kwa nini uliacha ukaenda kwenye kumanage na sasa hivi umerudi? Tuanzie hapo kidogo.
Kwenye kuacha kuimba ni kwa sababu kuna sehemu nilikuwepo, afu nikawa niko nafanya kazi nyingi sana upande huo. Kwa hiyo baadaye sasa kutokana na kuwa nafanya hizo kazi nyingi sana, zikawa muda wa kukaa na kuimba ulikuwa ni mchache, unajua. Ulikuwa ni mchache na obviously niseme tu ilikuwa THT actually. Kwa hiyo muda ukawa ni mchache, na safari hii baada ya kuona majukumu yangu kadhaa nimeyakamilisha vizuri, nimejipanga nini, nikasema basi sawa, ngoja nianze muziki, kwa sababu mimi nilikuwa mwanamuziki before but niliacha kwa sababu ya kufanya kazi zingine. Nazo pia namshukuru Mungu zimenijenga, ambazo hata leo hii naweza pia nikazitumia katika kuendeleza muziki wangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's a win-win situation.
Nice one. Kuna mtu aliniambia kwamba unatoka familia kidogo ya kishua, wazazi wakazingua wakasema no, familia ina uwezo wa kukusomesha kufanya vitu vingine kama hivyo, kwa nini ufanye mziki?
Jamani. Hizo stories zimetoka wapi? Hamna. Mimi obviously, mimi mama yangu ni mtu anayependa sana entertainment. Mama yangu ni mtu anayependa sana entertainment. Kwa hiyo, lakini pia mama yangu ni mkali sana kwenye masomo. Fanya yote lakini kusoma usiache. Kwanza ingekuwa ni wishi yake mamangu, watoto wake wote wangekuwa wanajeshi, kwa sababu hataki mtoto mzembe mzembe, hataki mtoto asiyependa shule, hana hela, anayo. Cha kwanza ada imelipwa, mmekula, mmevaa, alafu sasa vitu vingine, yani zile basic needs kwanza ziwepo, alafu pia lakini alikuwa haachi kusupport mtu kama una kipaji. Kwa hiyo hivyo, so sio kama nilikuwa sipati support sana. Mamangu ni mkali kidogo, lakini ukali wake ni wa faida kama hivyo, yani shule kwanza alafu mengine baadaye.
Safi, tumemaliza shule sasa tunafanya mziki rasmi, si ndio? Sawa, mtu akitembelea kwenye Instagram account yako anakutana na The Melanin Stallion Queen. Imekaaje hii?
Yes, I am Melanin Stallion Queen. Do you know the meaning of melanin?
Tueleweshe.
Okay, melanin, okay, mimi Cabby, lakini AK yangu, unajua kila mtu lazima awe na slang yake. Yani something like kama icon kitu chake ambacho kinamfanya kinamtambulisha. Kwa mfano kama Lina Ndege Mnana, sijui nani na nani hivyo. So mimi ni Melanin Stallion Queen. So melanin maana yake ni mtu mweusi au kile kitu cheusi fulani hivi, unajua ni melanin. So mimi ni msichana ambaye na I believe ni mrembo but a very but black, you know? Wanasema black and beauty. Kwa hiyo nimeikubali ile blackness yangu, ndio maana najitaga melanin. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana ngozi yangu na ngozi yangu ni nyeusi. So ndio maana nimejibatiza hilo jina kwamba ni melanin. Alafu nikija kwenye upande wa stallion, stallion ni ukigoogle stallion maana yake ni farasi wa kiume.
Farasi wa kiume. Kwa mimi ni sijichukulii sana zaidi kama msichana fulani mlegevu mlegevu ambaye unajua vitu vyake anategemea tegemea watu, no. Yani mimi najiita Stallion Queen. Yani kama unasikia huyu jembe huyu hivi. So yani Stallion stand for that. Umeelewa? Alafu Queen always, yani Melanin Stallion Queen, yani ni msichana fulani mweusi jembe kweli kweli, alafu she's a queen.
Nice one, nice one. Kuna tag pia umeiweka kwenye Instagram account yako, umeweka Travis Mutahaba na ina direct kwenda kwa mtoto ambaye ni mtoto wa Ruge, marehemu Ruge Mutahaba.
Yes. Ndio, ndio hivyo.
Tueleweshe kidogo.
Ni kweli Travis anaitwa Travis Mutahaba, na ndio maana shule zangu nimembatiza mtoto wangu kwa sababu, yani biashara zangu za pembeni nimembatiza mtoto wangu kwa sababu ndio huyo mtoto mmoja ambaye nilikuwa naye, ambaye nilimpata kweli na marehemu Ruge Mutahaba, ambaye anaitwa Travis Nolan Rugemalila Mutahaba. Kwa hiyo ndio maana ukiingia pale kwenye Instagram page yangu utaona biashara zangu juu zinakuelekeza na utamwona pia Travis yuko pale. That's why my school inaitwa Travis Juniors International School. Kampuni yangu ya mapambo na masherehe inaitwa Travis Juniors Entertainment. Everything, even the hospital inaitwa Travis Juniors hivyo.
Unamiliki mpaka hospitali. Nice one. Safi. Pengine ni kwa sababu marehemu hayupo tena ndio maana ukaamua kufanya mziki, na kipindi ambacho alikuwepo alikuwa anakuzuia kufanya game.
No, alikuwa nizuie kufanya game. No, nakwambia nilikuwa naishi bado ndani ya game. Yaani nilikuwa naishi ndani ya game na nilichokuwa na ni vitu vyote nilikuwa navifanya vilikuwa vina relate to game pia. Kwa hiyo sikuwa nje ya game kwa 100%, ila tu mimi mwenyewe na ushauri wake alisema sikatazi kufanya game, lakini nakushauri kwamba ni vizuri pia zaidi ukimaster upande mwingine, alafu ukirudi kufanya game unakuwa kama unaua ndege wawili kwa wakati mmoja. So it was like that.
Mimi nina swali.
Nauliza.
Una mtoto na marehemu Ruge?
Yes sir.
Yaani unajua Ruge sisi tunamjua kivingine, kiukubwa zaidi. Labda wewe Ruge yani mlimiti wapi? Yani mlikutana wapi mpaka ikafikia mahusiano nini, au ilikuwa pupa mtoto?
He, Ruge nimekaa naye kwenye mahusiano for 10 years boy. 10 years.
Kiswahili miaka
Miaka 10. Sio kwamba ni kitu ambacho nilikutana naye siku moja afu ikawa ni kama accident nikapata naye mtoto. I lived with him for 10 years. So everything you know, everything that happened, I was there. You know that.
Hii inaweza kawa ilikuwa chini chini sana, wengi tulikuwa tufahamu kwa sababu na pengine hata tukukuona kwenye matukio yale ambayo yalitokea Bukoba wapi, wengi tumekuja kufahamu kwenye place na and stuff, sijui unanielewa. Na huko mtandaoni tunaona picha umemtag Ruge,
Ruge mimi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Now because you know me now, na kwa sababu nakujibu unaanza kujua na kupata hiyo picha kuhusu hayo maswali na hivyo vitu. Kwa hiyo yoyote ambaye ananiangalia sasa hivi, unajua mimi sio mtu ambaye napenda kujitangaza. Unaambiwa kibaya cha jitangaza, sijui kibaya nini? Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kwa hiyo mimi sio mtu ambaye napenda sana kujiweka kimbelembele. Siongei mimi mpaka niulizwe au sionyeshi mpaka nione kuna haja ya kuonyesha kile kitu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi for almost 10 years nilikuwa naye naridhika, nilikuwa napata chochote ninachokitaka, nilikuwa naishi vizuri, nilikuwa nini. Hasa show off za nini? Yaani
haikuwa kwamba anakukataza kwamba ukitaka kwenda labda kuonyesha kwamba uko naye anakuambia usifanye hivyo.
Mimi naweza ngawa hapa Ruge katoka alikotoka na kanikumbatia mbele ya umati. Kwa hiyo sio kitu ambacho kwamba eti tulikuwa sijui tunaficha, sijui tulikuwa tunafanya nini. No, anaweza akaingia THT labda ametoka Clouds akaniona nimesimama pale, kaja akanihug as partners maybe, or as maybe someone ambaye I was making him happy, kwa hiyo maybe he was excited to see me. Yeah, no more, yani he comes, we hug, yani you know it was not kitu ambacho si tunaficha. Trust me, people knows, lakini pia mimi sio mtu ambaye nilikuwa najitangaza kihivyo. Kwa hiyo nimeisema sasa hivi kwa sababu umeniuliza, pia you can go back and watch hizo sijui kumbukumbu maybe katika internet. You will see me there. You will see me everywhere. Kuanzia kwenye msiba, kwenye kuaga Karim J, mwanangu, everywhere. Yani you will see the evil. Mimi sio mtu ambaye naongea sana, lakini mtu ambaye ningetaka kuongea ningeongea.
Kipindi hicho cha miaka 10 tunafahamu alikuwa na mahusiano pia na Zamaradi. Na wewe ulikuwepo pia. Situation ilikuwaje? Mlikuwa mnafahamiana?
No, ila kwa upande wangu mimi Ruge alikuwa anasema, "Cabby, please can you try to understand me?" I'm saying, "Yeah, what?" Like, she's my baby mama, nothing more. So I was like, okay. Kwa hiyo no, kwa sababu kuna somewhere mimi naweza nikawepo. Unajua, ngoja tu niongee kweli kwa sababu kuna sehemu tunaenda labda Clouds, labda mimi nimeenda Clouds and the one that umemtaja kwamba na yeye alikuwaga yuko, wote tunafanya kazi sehemu moja, unajua eh. Kwa hiyo unaweza ukamwona ukakaa nikapose naye somewhere kama mpenzi yani, unajua eh. Nikakaa naye somewhere kama mpenzi kabisa, yani najibebisha kabisa. Na unaona kuna mwenzako yuko kule, yoyote ile unasikia story, uone akifanya chochote. Lakini mimi kama mimi niwe na baby wangu afu nimuone kuna mtu kapose naye pale pose. Mimi kwanza mimi normally nilikuwa naanza na drag like, "Hey yo, what's up? What is going on here?" Yani nilikuwa nafanyaga hivyo. So ananijua. Kwa hiyo katika utawala wangu mimi ni mtu ambaye alikuwa anafanyaga vitu vyake very careful. Kwa sababu nilimwambia, "Listen sweetheart, if I want to do anything stupid, I can do it. You know me, I can do it. Nikitaka kufanya sijui, yani unanijua." Kwa hiyo najua ni mwanaume na wanaume na sisi wanawake tuko tofauti, lakini mimi kikubwa kwenye mahusiano ni mtu akiniheshimu, unajua eh? Yaani mtu akiniheshimu, na sasa hivi na mtoto, mtu akimheshimu mwanangu, yani sitakagi mambo mengi as long as ananipa ile heshima yangu. Kwa mambo mengi yani, and he was always do that. Yani hata kama kaenda wapi, umesikia kuna nani yupo na Cabby yupo, yani guard zake, gia zake zote zitakuwa on, kwa sababu mimi simfanyage vitu vya kipumbavu mbele ya watu au sifanyage ujinga. So he knew me like that. Na kama wewe pia shahidi, mimi sijai kusema chochote, na sio kama pia na mtoto shahidi kuja nimemtangaza sehemu, lakini nikitaka si nilikuwa naweza nikafanya. Yeah, so mimi na deal na maisha yangu, nafanya vitu vyangu, hata Insta yangu nikimposti mwanangu, ni mwanangu namposti mwanangu, sio kama namtangaza sio nini, no, ni mwanangu na Ruge ndio kweli baba yake, kila kitu hivyo. Yaani sisemi kitu cha uongo, ni vitu vya kweli. Next question.
Okay, tuje kwenye mziki wako, lakini kabla ya mziki wako nikuulize hili swali. Kuna msanii anaitwa Nandy, nafikiri utakuwa unamfahamu. Ni story ambazo zipo, pengine bado yeye mwenyewe hajazinyoshea maelezo, hata siku moja hatujawahi kumsikia akisema hivyo. Alishawahi kuwa na mahusiano na akisema kwamba ashawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye na wewe pia ushawahi kuwa na mahusiano naye, marehemu Ruge Mutahaba, lakini pia na yeye ni msanii kama wewe vile vile.
Akisema nini?
Mshai kukaa siku mkazungumzia game au vipi bwana, mnaongea, una namba yake, mnazungumza and stuff?
Hakuna chochote kati ya hivyo vyote ulivyovitaja.
Kwa sababu gani? Ni mwanamke mwenzako anafanya music kama wewe, nafikiri mnaweza mkawa na connection nzuri. Ukiangalia wewe ndo unaanza kwenye game, nafikiri ni ngoma yako ya kwanza, sio kuanza kwenye game, ni ngoma yako ya kwanza, so kuna sehemu ambazo mnaweza mkaekana sawa, game ikasogea.
Ikitokea ikilazimika tu hivyo tunaweza tukafanya, but I don't know, kwa sababu sio kila binadamu aliyokuwa duniani una mahusiano naye au una uhusiano naye au unamjua. Hata tukiangalia nyuma meneja yangu pale kuna mrembo yuko pale, yuko busy anafanya shughuli zake. Kwa hiyo unalazimisha niwe na mahusiano naye au niwe na namba yake yule bidada? Sasa unaniuliza swali gani?
Nilichokuwa nataka kusema ni kwamba, nilichokuwa nataka nikifahamu ni kwamba kipindi wewe uko kwenye mahusiano na marehemu, wengi tulikuwa tunafahamu kwamba ana mahusiano na mwanamuziki ambaye ni Nandy. Nandy mwenyewe hajawahi kusema, though wengi tulikuwa tunafahamu, ni story ambazo tulikuwa tunafahamu. Sasa kuna beef yoyote kati yako na
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi Ruge, I know him for almost 10 years. Yani for almost 10 years, na katika our 10 years sio kama ndugu zake Travis, yani sio kama mtoto alikuwa tu ni Travis, unajua eh? Yani alikuwa ni kama mtu ambaye ni mtu wangu kabisa, tunaishi vile hivi na hivi na hivi na hivi na hivi kabisa. Kwa hiyo nilivyokuja kumpata sasa Travis and we decided to have him na kila kitu, na yeye mwenyewe alikuwa yuko tayari, na mama yangu kwetu Ruge alikuwa anajulikana, alikuwa anaongea na mama yangu na kitu naumwa nafanyaje, ni mtu ambaye alikuwa anamtumia labda hata hela na hela labda ya nini ticket ya ndege mama yangu yuko Mbeya kikazi, amehamishwa kwetu Dar es Salaam, lakini amehamishwa Mbeya. Kwa hiyo mtu ambaye labda amtumia tiketi mama yangu anatoka Mbeya anakuja, labda mimi na yeye tumegombana, mimi na Ruge, alafu mimi ni mkali sana, mimi sipendagi ujinga. Mimi ni mkali sana, kwa hiyo anaogopa kuongea na mimi, anaweza akamuita mama yangu akaja akatusuluhisha. Au labda sometime mimi na yeye tumegombana, mama yake anaweza, mama yake Ruge labda anaweza akatuingilia akafanyaje. Kwa hiyo sio kama mtu ambaye Ruge mimi nilikuwa naye kitotototo, sio unanielewa?
Usinichukulie mimi kama ukanifananisha na vitu vingine tena labda vitu vya ajabu. Wewe nisikilize huko nyuma ya kamera. Usitafute. Umenyelewa? So I had a very very tightened mahusiano na yeye. Kwa hiyo nilivyompata tu Travis, ujauzito wake amenilea yeye huo ujauzito wangu mpaka nilipofika 7 month na yeah, no 7 month. Obviously nilivyokuwa, yeah, 7 month kwa sababu nilikuwa naenda wa THT nafanya kazi hivi narudi hivi na hivi na hivi, japokuwa yeye alikuwa hataki. Alikuwa mkali kabisa, sitaki sitaki kufanya kazi yote, sitaki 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 sitaki. Ka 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 concentrate concentrate hivyo. Basi kwa hiyo nilivyo concentrate hivyo mpaka nikafikia kwenye kazi kazi kapungua, mpaka nikafikia kwenye kwenda kujifungua. Basi sasa unajua tena pale kwenye uzazi lazima ukae kikawaida, kama uko ofisini kuna ile maternity leave. Yeah, kwa hiyo nikawa nyumbani namlea mwanangu hivyo na hivyo na hivyo. Ikatokea baadaye nikawa siwezi, nikawa nimesema sitaki kurudi ile ofisini kule moja kwa moja vile, nataka kujidevelop. Hapo ndo nikaanza kupata idea sasa za kufungua ofisi zangu binafsi, za kufanya vitu vyangu binafsi. Unajua ukishakuwa mama, ukishakuwa umemachua kidogo, unajua kuna mtu anitegemea. Alafu Mirugi alianza kuniambia maneno yake. Hey, hebu anza kuishi kama kesho sipo. Hey, sio na nini? Ah, ndio leo nimekufa sasa. Unafanyaje? Sio kwa hiyo yani yale maneno fulani hivi ambayo unajua, hey, nikasema maybe anasema kwa sababu tuna mtoto na nataka mimi niwe ready na kwa hiyo nikajikuta sasa naanza kudevelop my side business, nafanya hivi, nikawa na ofisi nyumbani, sio na mimi ukinipigia simu muda wote kuna kazi muda wote naamka nafanya kwa sababu na tulia nijibu swali langu kwa sababu na ofisi nyumbani. Kwa hiyo sasa ilipotokea hilo swala lako ulilouliza la hao watu binadamu wengine hao, huyo ulomuuliza huyo mmoja na wengine, wewe umeuliza sijui mama
Nandy Zamaradi.
sio Nandy Zamaradi. Wewe umeuliza kwamba wakati mimi kama Nandy naye alikuwepo katika hayo mahusiano sio na nini. Kwa hiyo nimekupa hiyo historia ili uweze kujua jibu langu linahusiana na vipi.
Sasa ongea na mimi, usiongee na yule.
Wewe nitafuta tafuta kule nyuma. Nimekupa hiyo historia ili uweze kujua jibu langu linaendanaje. Sio kama najizungusha sana, nataka uelewe. Kwa hiyo baada ya kupata mtoto na baada ya mimi kuwa nyumbani nafanya side business zangu, there is where nikawa siendi sana THT. There is where nikawa yani ile kuonekana onekana zile maeneo ambayo nilikuwa naonekana onekana sana kila siku ikawa sio sana, lakini kama nitaonekana nitatokea kwenye my side business au nitatokea kwenye project zake mzee binafsi. Na wanasemaga siku zote nani paka akitoka panya utawala. Hujui
Watu wakapita na fursa. Noma.
mwenye mali ya kuwepo, kwa vingine vikawa vinaendelea ndugu yangu.
Umesema?
Mwenye mali ya kuwepo, vingine vikawa vinaendelea. Mi sijui kama ndo hao panya wenyewe ambao paka kiwepo. Yaani kama ni vita ndo kwanza imeanza yani. Makombora tunaweka kwenye begi tunaenda nayo huko vitani.
Nice one. Tuizungumzie Tisha Baba. Kama
Yeah man. Tisha Baba. Tisha Baba, Tisha Baba. Yaani kwa nataka nipate swali lako. Uwe naye. Tisha Baba ni kazi yangu mpya jamani, na nimeifanya na kaka yetu, baba yetu wengine, Prince Dully Sykes.
umejiachia sana mule ndani.
Yani pale sijajiachia. Yani pale nilikuwa nimebakisha kwa sababu unajua muziki lazima uendelee mbele, kwa hiyo na vitu vingi vingi vya kufanya. Kwa hiyo ni pale nimetoa hata robo haijafika ni kwa kile nilichokifanya. Kwa hiyo ndo hivyo yani. Kwa hiyo Tisha Baba ndo hiyo ndo kazi yangu ya kwanza as a single artist, kwa sababu zamani nilikuwa niko kwenye group nilikuwa THT. As a single artist, Tisha Baba ndo kazi yangu ya kwanza. Nimefanya na Dully Sykes kwenye studio za Studio 4.12, na ni kazi ambayo imeproduciwa na Dully Sykes mwenyewe. Yaani imechorwa kila kitu ni Dully mwanzo mwisho. Kasoro video tu ndo amefanya Halfani. Yeah, lakini inapatikana YouTube.
Inapatikana wapi?
Ukiingia YouTube yangu inaitwa CABBY Music. Hivyo ukiingia kwenye social network zangu naitwa CABBY Nedvarda. Kwa hiyo utanipata, itakurahisishia malinki kwenye bio pale, bio yangu, bio ya mtoto wangu. Kwa hiyo hivyo mimi na Travis tunasapotiana kwenye bio yangu, kwenye bio ya mtoto wangu. Link ya kwenda moja kwa moja kwenye YouTube yangu kuona kazi zangu iko pale.
Nice one, nice.
Hapa kuna swali la mwisho.
Maliza tumalize.
Kwa nini unapenda kucheka sana?
Kwa sababu nimekutana na mtu mchekeshaji, so unahitaji kucheka kidogo.
Kwa mimi ni comedian kidogo na comedy ndani yangu.
No, ukiwa mchekeshaji sio na maana ni comedian. Comedian ni yule mtu anaye oh, sijui hata niseme.
Raha kuuza maswali watu ila ni kujibu mwezi.
Haya bwana, nice one. Nakushukuru sana kwa good interview na tusapotiane jamani, sawa eh? Mtupe nafasi kwa sababu changamoto za kina dada, za kina mama au za wanawake tunaofanya game ni kama watu kama nyinyi msipo support. Kwa hiyo mimi shukrani sana kwa support yenu. Nimtumie cover? Sio cover Nandy tu, nitamtumia hadi Billnass wa support.